Gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza imetoa uamuzi wa kumwachia huru Dr. Yahaya Nawanda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu katika kesi ya kulawiti iliyokuwa ikimkabili. Uamuzi huo umetolewa kwenye kesi ya jinai namba 1883/2024 ambapo hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Eric Malei amesoma hukumu hiyo. Akitoa uamuzi huo, hakimu Malei ameeleza kuwa mahakama baada ya kuchambua ushahidi uliowasilishwa na vielelezo vilivyotolewa haikubaini muunganiko wa ushahidi wa kutia hatiani mshtakiwa, hivyo mahakama imeamua kumwachia huru Dr. Nawanda. Kwa mujibu wa sheria, mahakama huhakikisha kuwa ushahidi uliowasilishwa unajitosheleza kuthibitisha shtaka pasi na shaka, na katika kesi hii hilo halitathibitishwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo, ambapo mahakama imeamua kumwachilia huru kabisa aliyekuwa RC wa kule Simiyu. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema mpaka siku moja mtoto wa kigogo ashenyentewe ndo mtajua shinikizo la mkazo wa sheria za ulawiti. Mwingine sema mahakama za Tanzania ni kwa ajili ya wanyonge. Mwingine sema endeleeni kuiomba CCM na kuendelea kuimba kila siku kwamba CCM ni namba 1, wao wanaishi, nyie watoto wenu wanafanyiwa ukatili wa namna hii. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Ezekiel Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.